Kila ngonu.
Hiyo ni lugha gani naongea? Si uongee ile lugha tunasikia. Sasa utasaidika aje?
Kila ngonu ni ya kila ngonu ni ya kwakwa.
Yuko huko ni kusema nini?
Kila ngonu ni ya kwakwa.
Ni matusi ama ni nini?
Nje mushemke sheru yao.
Maybe she's
Eh?
Nje jili mwira wifu kuro.
finally losing it.
Wifu lwa chichimore. Eh? Mwira wifu kuri. Ngoe ndumi.
Ni kutukana natukana watu ama ni nini wewe madam?
Anaongea kikwao.
She is speaking in tongues. Wacha aongee vitu zenye anaongea.
Hmm?
Or maybe she finally lost it.
Ofisa, kwa simu ya Kibe mlipata chochote ambacho kilikuwa fishy?
Hmm?
Kitu yote inakaa suspicious kwa simu ya Kibe mlipata?
Bado tujampea simu. Endelea kuifanyia uchunguzi.
Wewe.
Lakini after
Wewe. Hivyo Ingia hapa.
tutaweza kuona.
Nimekwambia uingie.
Unanishikaje?
Nimekwambia uingie.
Unanishikaje?
Si nilikwambia utalala kwa sakafu wewe?
Kwani ni shida?
Eh?
Hebu kwanza nitulie nisikie venye mnataka.
Eh?
Sasa nini tena mnakuja na kelele?
Hatutatoka asubuhi.
Si muingie pole pole. Mimi nime sai kelele.
Kaa chini. Kaa chini. Kaa hapo chini.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Juu hamtaki hata kidogo.
Yeah, hataki hata wanaishi na yeye bado, lakini hamtaki kwa property zake, ndio asiingie tamaa achome nyumba huyu mama akiwa ndani,
Hataki ahusike na property zake.
Mm.
ama achore vile huyu mama atakufa akiwa ndani, sababu saa hii ujue hata ukikufa hata natural ata benefit na property zake.
Mm. Mm. Na niulize, hii kitu unaandika, unaandika Kibe atolewe kwa mali ya mama.
Mm-hmm.
Eh.
Yes, yes.
Nilikuwa nimeambiwa mambo na 7 months. Zilikuwa za nini? Sababu nilisikia
Inachukuanga 45 days.
Mm-hmm.
Yes.
Mali ni ya mama officially ama ndio inachukua hizo?
40, okay, hii barua
Mm-hmm.
inaenda kwa watu wa land.
Mm-hmm.
Hao watu wa land watafuata instruction ya hii barua kuproduce another title ambayo haina jina Kibe ndani, na hiyo process inachukuanga 45 working days.
Mm-hmm. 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 Okay.
Mm.
Sa kuna haja gani mnaandika hizi maneno zote?
Mm.
Kwa nini hamngefanya hizi vitu zote venye tu ilikuwa imesemekana?
Mm.
Hata kama ni kesho tunaweza postpone, tuseme ya kwamba we are writing this letter.
Mm.
Sababu nilisikia mkisema ya kwamba lazima tupate signature ya Kibe mwenyewe akubalie.
Yes. Yes.
Kwa nini hatunge organize siku ambayo Kibe yeye mwenyewe ataweza kupatikana?
Kibe niliongea na huyu madam.
Mm-hmm.
Kwani umeuliza swali ukaambiwa hapatikani?
Kibe ako kwa gari,
Ni kuuliza tu sababu
Juu sasa wewe ni kama unaingilia mambo si yako.
ako kwa gari ya polisi, ni kuitwa ataitwa.
Oh, ako anafaa kukuja.
Samantha, unajua unaongea mambo yenye hata haikuhusu.
Tulikuwa tufanye hii maneno, hii maneno tulikuwa tufanyie kwa police station.
O, Kibe ako kwa gari DCI.
Mm.
Hata nashinda huyu nini anaongelelea huyu.
Ako kwa gari.
Nikuuliza tu sababu nilikuwa nafikiria tutaanza kusumbuana na mambo.
Hapana, si kwa ubaya, juu hata mi sijui
Nikuuliza tu mama.
Acha nikwambie Samantha, hatuwezi kunja hapa hivi hivi.
Mm.
Si tuko na the full information.
Mm.
Hatuwezi kunja hapa kama hatujui nini tunakuja kufanya.
Nikuuliza tu, unajua kuuliza mtu anaulizanga.
Ya umeuliza, tunaendelea.
Mm. Sawa, ningeomba unisaidie na namba yako
Ama uko na swali lingine?
Nikuuliza
ya ID.
Do you have another question?
nimeuliza. So tutaandika alafu tupelekee Kibe ya sign ama
Hapana, Kibe ataletwa hapa.
Wewe Samantha ni wewe.
Mm.
kwa hii nyumba
Atakuja.
Si unataka clearance ya kila kitu?
Ako kwa pingu, ako kwa pingu.
atasainia hapa DCI
Eh.
Atasainia hapa. Si mimi niko hapa.
Mm. Mm.
leo leo hii,
Leo, today.
Amewekwa pingu, atakuja. Atakuja. Hii barua ikimalizika analetwa hapa kusaini.
haitaleta shida.
Hawezi leta shida. Saa hii kimeumana tayari yako ndani.
Mi nilikuwa nadhani ofisa anapelekewa huko kwa selo asimamiwe,
Hapana, nataka akuje hapa.
Hii barua lazima niende nayo kwa watu wa land kesho asubuhi.
Asaini ukiona. Asaini hapa ukiona. Wachana roho safi.
Mm.
Ama ingeandikwa
Si kuachana kwa lakini yeah.
lakini amefungwa.
Ako kwa chains.
Si unajua jana tulienda na yeye
Eh,
Mm.
police station.
mimi sitaki vituko zenye oh,
Alikuwa aende kotini. Alikuwa aende kotini, tumeisimamisha ndio. Unajua akienda kotini anaenda remand. Na kumtoa remand kumleta hapa kusign ni
we
Hiyo mambo anapatikana
kazi ndefu.
rimandi sasa ni wapi?
nayo.
Eh, bwana chifu, ah, sasa unaniandika nijaze nini?
Mm. Aya, nisaidie na ID namba yako.
Tena aendi haraka Mama Karo, chap chap.
Hata nijiandikie.
Utaandika ID na namba yako ya simu zikifuatana, lakini utaweka space. Eh?
Mhm.
Kwani umesahau?
Mhm.
Ma uone.
Sasa namba za simu hapo. Sawa sawa.
Andika venye zinaonekana.
E, ziko sawa, ninaziona.
We, sasa Kibe anakuja.
Nataka saini hapa mbele yako.
Ataletwa. Ataletwa hapa.
Kwani Kibe anakustua na nini?
Ngai.
Hmm? Ni nini tena?
DCI.
Si unataka hii maneno ishe? Ama umechange mind?
Mimi nataka hii mambo iishe yote yote, hata mambo yake sitaki.
Na mbona basi unaogopa asikuje hapa?
Nimestuka na kusikia.
Hatuwezi mpelekea tuko kwa gari. Kwa nini? What for? Tunataka hii mambo ionekane kwa. Tumesema unataka irekodiwe. Na sasa unasema tumpeleke kwa gari kwa nini?
Mi shida yangu ni asilete vurugu.
Hakuna vurugu analeta.
Hmm?
Hakuna vurugu analeta. Acha akunje sign kwa usafi. Twende zetu.
Mtu anavunanga chenye amepanda, kwa sababu huwezi ishi ukibeberesea mtu maisha. Hmm? Huwezi taka mkae na amani na mtu hataki amani. Hmm? Tumeambiwa tutafute amani na tuzingatie. Hmm? Mtu mzima yeye anasemanga huku kwake alinileta nifanye nini? Ama alinioa mimi nikuwe dustbin ya kumwagiangwa takataka kila saa kila dakika. Hmm?
Siku zake zimefika mwisho sasa.
Samaritan kina mwanzo kina mwisho.
Ni kweli,
Hmm?
ni kweli.
Mtu huwezi ishi ukiomba Mungu tu Mungu akuachilie kwa shida kila saa. Hmm? Siku ya mashida ya kuisha inafikanga. Hmm? Mimi siregret hata nikifanya hivi ati nitakuja niulize, hapana. Mtu kukukosea heshima kabisa kabisa kabisa, Samaritan. Hmm? Hatofautishangi mtoto na bibi. Hiyo mambo hata kwetu mimi sijaisikia. Hiyo ni laana. Hmm?
Huyo amelaaniwa huyo.
Mimi sijaisikia. Hmm?
Ni nini unaangalia?
Mtu akifika kwa
Mm. Unajua lazima nijue ni nini ambacho.
Acha amalize kuandika. Alete confirm. Anaweza andika mambo zingine akajaribu convince Mama Karo hapa.
hata atakagi kujua mtoto ako na miaka ngapi. Hmm? Ikiwa mtu atafika Samaritani kulala na mtoto wa miaka ya shule.
Sasa hii ya kwanza inasema I Purity Nyambura of ID number, namba hiyo unaijua, and mobile number, hiyo namba unaijua, that the name of John Kibe was added in my property due to love only and that he did not contribute any amount in the purchase of my land and property.
Mm.
Hiyo ni sasa hiyo ni ya kwanza.
So you are done? Mhm.
Mimi,
Ya pili ni request.
Mm.
Hmm?
Juu mimi nataka kupigia,
E, unaweza kumuita akuje, unaweza kumuita akuje.
so iko sawa.
Mm, unaweza kumuita nikiendelea.
na mimi mwenyewe nitasaini.
Mm.
Oh, we, eh. Ndio unasikianga ikisemekana kujenga kitu ni rahisi, ni ngumu, lakini kubomoa.
Afisa Ndego,
Hmm?
hebu niletee huyo mapusu hapa.
Unasemaje wewe?
Mimi nasema inasemekananga kujenga kitu ni ngumu kujenga.
Mm. Mm. Ni kweli.
Hata sisi before tukae kwa hii nyumba yetu tumerent, unaona, na ilikula miaka juu ni polepole chenye unapata unamwaga kwa mjengo hivyo, eh?
Mm. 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 Yeah.
Ile miaka tumekaa Samaritan ni mingi tukiwa na Kibe,
Mm. Mm.
lakini unaona hii mwaka ya nini tuseme ni 26, hii mwaka ndio tumemalizana na yeye kila kitu, kila kitu, na sitaki kujua, eh?
Mm. Ofisa, kwa simu ya Kibe mlipata chochote ambacho kilikuwa fishi?
Hmm?
Kitu yote inakaa suspicious kwa simu ya Kibe mlipata?
Bado tujampea simu. Endelea kuifanyia uchunguzi.
Wewe.
Lakini after
Wewe. Ingia hapa.
tutaweza
Nimekwambia uingie.
Unanishikaje?
Nimekwambia uingie.
Unanishikaje?
Si nilikwambia utalala kwa sakafu wewe?
Kwani ni shida?
Eh?
Hebu kwanza nitulie nisikie venye mnataka.
Eh?
Sasa nini tena mnakuja na kelele?
Hatutatoka asubuhi.
Si muingie pole pole. Mimi nime sai kelele.
Kaa chini. Kaa chini. Kaa hapo chini.
Hata navaa.
Ofisa utakaa,
Yaani pale anaweza kaa, mnaweza kaa pale, kaa pale na yeye. Hebu punguza, sukuma hiyo. Hiyo kiti inaweza sukuma kidogo hivi. Samaritan.
acha wakae hapo. Acha mimi nikae upande.
Hebu piteni pale.
Hebu pita huko. Pita huko.
Alinichekelea nikiwa na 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 na, na
Ndio huyu hapa.
Si ucheke.
change. Sasa sasa ninamuona
Hebu akaa hii side.
Kaa hapa.
Cheka hata wewe.
ninasikia mzuri.
Kaa hapa.
I feel so good.
Mama, habari ya leo?
Ushawahi sikia mzuri? Eh?
Cheka sasa.
Haya, sasa ya pili inasema and that I Purity Nyambura of ID number, you know that, have requested the National Land Commission of Kenya through the office of our area chief to remove the name of John Kibe from the following title deeds. Okay, title deed.
Kwani unavaa, kwani haina nini? Ni title ama ni titles? Ni mingi.
Title deeds ni mingi, ndio nataka unipe namba yako, uniandikie hizo namba, title namba ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Oh.
Sasa
Yenye utashindwa mama, hiyo title yenye hujui niambie, juu tutaki kuchukua wakati mwingi ukienda kwanza kuzitafuta zenye ulipata, zenye utakosa utaniambia nikupatie, sababu nilizipiga picha hapa.
Niwagĩteng'ũro mũthuri.
eh, ndio
Eh.
Ũriganĩirwo ndĩ na mbia ciakwa
nauliza
Unataka ya
niĩ mwenyewe.
kwanza,
wapi?
Wĩ thĩinĩ ũkĩmĩa.
ndio nilikuwa nataka kuuliza chief,
Niĩ ndingĩenda ndĩ.
Mimi sijawapea ruhusa ya kuongea hapo.
Chief anajua.
Hmm?
ndio nilikuwa nataka kuuliza hii nini barua uliandika ile wakati
Mm, mm, mhm, mhm.
ndio ilikuwa ya kulivuko, hiyo ndio ulikuwa unasema.
Hiyo ilikuwa ya kurevoke, fungulisha shamba.
Hiyo alikuwa anafungulisha zile zako zilikuwa zimefungwa.
Sasa zimefunguliwa.
Sasa hizi ziko free.
Eh,
Sasa saa hii tunataka kutoa jina Kibe kwa hizo titles.
Si umesema utaki Kibe kwa mali yako.
mi simtaki na nimerudia akiwa hapa, si eti ninaongea na siri,
Sasa andika zenye unaambiwa uandike sasa.
Sasa hizo stroke tatu ziko hapo. Stroke ya kwanza uweke namba ya hii plot, eh.
si nitaanza na hii.
Anza na hii then uende ya Ruiru.
Si unisaidie Samaritan.
Ya Thika.
Unajua hiyo si kitu ati mtu ataweka kwa nini kwa kichwa.
Hata unaweza andikiwa na Samaritan, tuko hapa tunaona.
Hizo. Hiyo ni ya hii si anataka ya hapa, utaanza na hapa Thika.
Ungekuja na Florence.
Mm.
Mm.
Huoni nikusomea ama?
Ni, naona nirudi hii ya pili,
Mm.
Ah, hiyo ni namba ya
Mumenitoa kwa swali kwa nini?
Wewe hebu
nini? Andika hapo
hii ni ya huku.
nyamaza kwanza.
Thika, andika hapo Thika
I have to know.
Nyamaza.
Ya pili niandike Mwihoko.
Mwihoko. Yenye zenye tu ulipata.
Horera mucere ũhũe maĩ.
Mm.
Si ya Juja ndio hujapata.
Why am I arrested?
Mm.
Nyamaza.
Ngoja mchere ikauke.
Hujui kwa nini uliarestiwa?
Ah, hiyo ni ya, acha nikupatia.
Mi sijui, I don't know.
You don't know. You're going to know.
Explain to me.
Just be patient.
Hiyo ni ya Mwihoko. Hiyo imeanza na 5 5 1.
Bwana Chief, habari yako?
Mhm. Salama kabisa afande. Ninasikia mzuri umeleta adui yangu akiwa kwa chains.
Tuende tena ingine.
Hii ya
Kwa nini mnapiga
Amenitusi.
tatu alikuwa anasema
kelele mambo ingine ikiendelea hapa?
Ni kufurahia na furahia kuona Kibe.
Kuna ya Thika ya Mwihoko.
Unafurahia nini wewe?
Kuona Kibe na chains.
Hebu nyamaza.
Siku zile nilikuwa na chains alinicheka sana na
Si imebaki ingine ya Juja.
Sasa tuko na kesi ingine hapa.
akaniambia sina akili.
Hiyo mimi sina.
Oh, yeah. Wacha tumalize.
ndio nasema hiyo na itapatikana
Wewe si hata una kesi ya nje wewe.
Ya Juja haijapatikana.
itakuwa aje?
Hiyo ofisa bado anashughulika na hiyo mambo ya Juja.
Hiyo tuna kwa hiyo process.
Ni mbili bwana chief, sababu
Sawa, no problem.
Title deed na nini ya gari anaandika.
What about gari hajaandika bado?
Gari si imeandikwa jina ya yule.
Mpana gari.
Si ni moja.
Eh,
Hii ingine ilikuwa joint. Na hata hiyo anataka hiyo atolewe, si ndio bado?
mm,
sasa wacha tumtoe basi kwa gari. Gari ilikuwa K K what?
Lori.
Lori, oh lori.
Yeah.
mm,
Mm.
Lori. Lori.
leta niandike.
Ilikuwa K. Andika namba.
Sitaje jina majina ya gari hapa.
Kwani nataka kusahau mambo zingine?
Ya gari kwa
Eh.
The famous Kibe.
Na alinicheka.
Wewe si ndio
Aliona walifurahia sana.
Ulikuwa unashtuka na hii.
Ndio. Mimi hiyo TX hiyo nilimwachia, niliondoa kwa roho, sitaki stress,
Mhm.
Mm.
acha akae nayo.
Okay, ni sawa.
Lori, ulikuwa umeandika jina yake? Lori.
Eh, ilikuwa joint.
Ilikuwa joint.
Oh, joint pia.
Hiyo nyingine ilikuwa direct.
Lakini nini nini si niliona logbook imeandikwa jina yako? Logbook ilikuwa imeandikwa jina yako ya lori.
No, eh, ya lori. Eh.
So ni venye tu ulikuwa umeweka.
Uko sure haina jina yangu hata moja hiyo?
Na yako.
Uko sure?
Masaa yako ya kuongea ikifika utaongea.
Kwani mbona mmeingiza hapa mapema? Mngeniita niongee nitoke niende nirudi kwa sela.
Nilikuambia utalala ndani, ulala ndani.
Hmm?
Mm.
Kwa nini?
Ah, ah.
Kulala ndani ni nini? Wewe ulilala nje.
Tulia, tulia. Hiyo kiburi, hiyo kiburi.
Love that you show me, I cannot take it for granted.